Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa, na kusalimu amani iwe nawe. Assalamu alaikum, peace be upon you. Nimekuja kuzungumza na wewe baada ya haya yaliyotokea. Message zenu nyingi nashindwa kujibu moja moja, kwa hiyo inabidi nije jukwaani nizungumze hasa nini kimetokea baada ya hizi taarifa ambazo zinazunguka hivi sasa za shambulizi la kiuoga kama lilivyoitwa na mamlaka ya Qatar kuwa shambulizi la kiuoga lililofanywa na Israeli kwenye ardhi ya Qatar, ikiwalenga maafisa wa Hamas ambao walikuwa wanakutana kwa ajili ya mazungumzo ya usitishaji wa vita ambao ulikuwa umeandaliwa na Donald Trump. Siku mbili zilizopita Trump alisema kuwa mwisho wa vita ya Gaza ukawa ndani ya wiki 2 au wiki 3 zijazo, huku akidai kuwa ametoa pendekezo bora zaidi na lile pendekezo limekwisha kukubaliwa na Israeli, na sasa pendekezo lile liko kwenye mikono ya Hamas na wanasubiri uamuzi wa Hamas utapojibu lilo pendekezo. Maafisa wa Hamas walikuwa wanakutana mjini Doha kama kawaida kuwa wakutane wajadiliane kuhusu usitishaji wa huo wa vita, ndipo shambulizi la Israeli lilipotekelezwa katika mitaa ambayo ina utulivu mkubwa sana ndani ya Doha, maeneo ambayo yana majengo mengi, lakini pia maeneo ambayo yana ofisi nyingi za kidiplomasia. Shambulizi baya na moshi ukaanza kufuka ndani ya jiji la Doha ambalo limeamsha ari au duniani au ulimwengu watu kupaniki na kuanza kulalamika hasa nini ambacho kilitokea. Doha imekuwa ni kituo kikuu cha usuluhishi ulimwenguni. Tumeshuhudia migogoro mingi ikizungumzwa kupitia hapo Doha. Mzozo wa muda mrefu kabisa kati ya Marekani na Wataliban, zaidi ya miaka 20, ofisi za Wataliban zilikuwepo mjini Doha, na maelewano yote ya Marekani kuanzia kuondoka kule Afghanistani na masuala ya kubadilishana mateka, masuala ya mengi walioyazungumza yalijadiliwa katika ofisi zilizokuwa Doha. Doha imekuwa si tu kuwa inazungumza kuhusu Hamas, lakini wengi wamekuwa wakipelekwa Doha kwa usuluhishi. Imekuwa ni sehemu ambayo kuna sauti za wasizokuwa na sauti, yani wale wasiosikilizwa kokote huwa sauti zao ziko Doha. Sasa Israeli kuvunja sheria za kimataifa, mkataba wa kimataifa hauruhusiwi kuvuka kwenda nchi nyingine na kwenda kufanya shambulizi lolote, haijalishi kule yuko nani. Uwe na sababu za msingi ambazo zitaidhinishwa na Baraza la Usalama kuwa unaweza kuruhusiwa. Ndio maana ni vigumu sana kuona nchi moja inavuka kwenda kushambulia nchi nyingine. Lakini kwa Israeli imekuwa ni tofauti. Israeli imekuwa ikiyafanya haya toka zama na zama, na kwa sababu kuwa sheria za kimataifa huwa hazifanyi kazi kwa Israeli, kwa hiyo Israeli inaamini kuwa yenyewe ina haki ya kufanya chochote ambacho inajisikia na popote itafanya. Wakati serikali ya Israeli ikinadi kuwa inahitaji mateka wake wote watoke Gaza, waruhusiwe kutoka Gaza, ikiwahakikishia raia wake kuwa yenyewe ni serikali ambayo inataka amani na yenyewe inapigania lengo hasa, inakwenda kuwaua au inakwenda kuwashambulia wale ambao hasa ndio wanafanya maamuzi dhidi ya watu wao ambao wanatakiwa watoke. Nadhani hii inatoa jibu la moja kwa moja kuwa ni nani asiyetaka usitishaji wa vita na ni nani ambaye anakataza au ni nani ambaye mwenye malengo tofauti na hili, tofauti na hadithi na drama ambazo huandikwa sana na vyombo vya habari vya magharibi ambavyo zinaandika mambo mengi ambayo yanakuwa kinyume chake. Qatar imelaani tukio hili ikisema kuwa ni tukio la kiuoga na tukio ambalo linavunja sheria za kimataifa na tukio ambalo linahatarisha usalama wa watu wa Qatar na raia wake. Qatar inajikuta katikati ya mzozo wa Israeli kwa mara ya pili tena baada ya Irani kufanya mashambulizi mwezi Julai katika ofisi za Marekani zilizopo Doha. Kwa hiyo Qatar inajikuta katikati ya hili. Lakini mara hii anayefanya mashambulizi ni Israel kwenye ardhi ya Qatar akiwalenga maafisa wa Hamas. Alifanya hivyo Israel mara kadhaa alipomuua Ismail Hania mwaka jana mwezi Disemba. Alimuua Ismail Hania kule Doha, kule Teheran, wakati wa kuapishwa kwa rais wa sasa wa Iran Masoud Pezeshkian. Nadhani ilikuwa katikati ya mwaka, sio Disemba, ilikuwa katikati ya mwaka. Waliweza kumuua Ismail Hania, mwanadiplomasia au mwanasiasa mkubwa wa Hamas.
ambaye naye alikuwa ni sehemu ya mazungumzo ya usitishaji wa vita na kuachilia mateka, naye akauawa katikati ya mazungumzo. Dunia iliona sawa na waliona kawaida kwa sababu lilikuwa limetokea ndani ya Iran na lilikuwa likimuhusu Ismail Haniyeh, ambaye hata baadhi ya nchi za Kiarabu ziliona ni kawaida tu kwa sababu yeye anasapoti Iran na aliuawa katika ardhi ya Iran, kwa hiyo waliona ni kawaida. Tayari matamko ya nchi za Kiarabu yanalalamika hivi sasa. Tayari unaona Imarati wanatoa kauli, lakini Saudi Arabia na nchi zingine za Kiarabu zinalani tukio la Israeli kufanya shambulizi ndani ya Doha, zikisema kuwa ni ukiukaji, na wenyewe wanataja kuwa watakuwa upande wa Doha katika hili. Lakini wanasahau kwamba kuwa wao walikuza huu mzozo wakazalisha. Gazeti la The Jerusalem Post limeandika kuwa maafisa wa Israeli wamelithibitishia Jerusalem Post kuwa Marekani ilikuwa na taarifa kabla ya shambulizi na Marekani ilitoa idhini shambulizi lilifanyike. Marekani ambaye anawasilisha ombi lake la usitishaji wa vita analiwasilisha kwa upande wa pili, upande wa pili ambao wanakutana katika kujadili swala aliyowasilisha yeye. Marekani huyo huyo anatoa idhini kwa mshirika mmoja wa mgogoro kuwa unaweza ukatekeleza kile ambacho unachokiona. Umeelewa dunia ilivyo. Sasa unatekeleza wapi? Ni kitendo cha dharau na fedheha kudhalilisha mamlaka ya Qatar ambayo imejijengea heshima kwa muda mrefu, kuamini kuwa wao ni nchi kubwa ambayo inahitaji heshima na sio kuwa nchi yoyote inaweza ikaingia na ikafanya shambulizi lolote. Israeli walifanya hivi mwaka 2010 kwa kutumia maajenti wake wa Mossad wakimuua Mahmoud al-Mobla, mmoja wa viongozi wa Qassam Brigade kule Dubai. Walifanya hivyo, lakini walizua mgogoro mkubwa zaidi walipojaribu kumuua Khalid al-Hayya, mmoja wa viongozi Khalid Mashal ambaye alikuwa kiongozi wa Hamas katika ofisi ya Hamas wakati bado ilikuwa iko Jordan wakati wa Mfalme Hussein. Walijaribu kumuua, iliyozua mgogoro mkubwa sana mpaka Bill Clinton akaingilia kati baada ya Netanyahu kukataa kupeleka dawa ambazo walikuwa wamempulizia maafisa wa Mossad na kusababisha kuugua sana. Lakini baada ya Bill Clinton kuingilia kati, Netanyahu alituma maafisa wapeleke dawa kwa Khalid Mashal na akapewa dawa na akapona akarejea, baada ya mtifuano mkubwa sana kati ya Jordan kutishia kuwa itajiondoa kabisa katika makubaliano ya mwaka 94 kati yake na Israeli. Sasa Qatar, tajiri na mwekezaji mkubwa wa Ulaya, Qatar mwekezaji mkubwa wa nchi za Marekani, Qatar mwenye ushawishi mkubwa katika jumuiya za kimataifa, ameshambuliwa. Tunasubiri tuone nini kitatokea. Nasubiri kuona msimamo wa nchi za Magharibi, ninasubiri kuona msimamo wa nchi za Kiarabu ambazo mara nyingi zimeamini kuwa ziko salama sana na hili swala la Gaza au swala la Palestina huwa haliwahusu sana. Sasa nadhani shambulizi la Qatar linatoa ishara na taswira ya kuambia kuwa hamko salama vile mnavyofikiri. Sasa huenda tukashuhudia mabadiliko kadhaa au huenda tukashuhudia vitu vingine tofauti hivi sasa baada ya hili shambulizi la Qatar, kwa sababu kiuhalisia Qatar ataweka shinikizo kubwa sana kwa wale wanaotegemea uchumi wake, kwa sababu masoko ya Ulaya, masoko ya Marekani, masoko mengi ya mitaji mingi inatoka Qatar. Kwa hiyo Qatar ataweka shinikizo kubwa sana, na katika hili tunaweza tukapata makubaliano ya usitishaji wa vita fake ambayo yatatokea katika kipindi hiki. Tunaweza angalau tukayapata, kwa sababu Israeli licha ya kuwa wanakiri kuwa wamefanya shambulizi, tena wanasema kuwa walilipanga, na ofisi ya waziri mkuu Netanyahu office say Israel is full responsibility for the attack Doha. Yani wanakubali kuwa wao wanawajibika moja kwa moja kwa haya mashambulizi yaliyotokea Doha, lakini kelele itawasumbua. Walipogusa, wamegusa sehemu kama vile kwenye mkia au kwenye kitovu ambacho kitamsumbua kidogo. Kwa hiyo katika hili la Qatar inatoa ujumbe kwa Waarabu kuwa hamko salama kama mnavyodhani. Kama mlidhani shida ni Hamas, basi kuwa Israel anachokihitaji ni zaidi ya hicho ambacho mnadhani ni Hamas. Kwa hiyo inatuma ujumbe moja kwa moja kuwa kwa sababu mlichagua kuwa kama kondoo ambao wanajitenga, sasa kazi ya mbweha atapita na kondoo mmoja mmoja hadi kuhakikisha kuwa wote mnakwisha, kwa sababu mlishindwa kukaa kwenye njia moja.